Sasa kamati ile imemaliza ilichotumwa. Kama ilivyo ada, baada ya kamati ile kumaliza kazi yake, basi ni wajibu wa vyombo mbalimbali kutekeleza kila ambacho kilipendekezwa na kamati. Mimi naamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa nafasi yako upo katika utekelezaji wa mapendekezo ya hayo kamati. Basi ili nisipoteze muda, naomba kwa heshima hii nikukaribishe uendelee na mkutano wako. Asante sana.
Lakini nashukuru kwamba kaimu mkurugenzi hapa ambaye ni mkuu wetu wa idara ya mipango miji ambaye anasimamia mambo ya ardhi, lakini leo anamwakilisha mkurugenzi, amezungumzia. Mimi kama mkuu wa wilaya nilivyokuja hapa mara kwanza Kinondoni, nakumbuka nilipita nikiwa naelekea kwenye eneo lile, natoka kwenye eneo la kiwanda cha Mboji, na wakati natoka pale nilikuta watu wengi, umati kama huu hivi, wakanizuia barabarani. Nilikuwa na viongozi wa serikali na viongozi wa chama. Akaniambia, Mheshimiwa DC, tuna mgogoro wa ardhi hapa, tunaomba uje. Tunanyanyasika sisi, tuko nchini kwetu, lakini kwa nini tunanyanyasika? Kwa hiyo maneno mengi sana yalizungumzwa pale, na nikatoa ahadi kwamba nitarejea. Lakini jambo nililozungumza siku nikasema kwamba na kila mtu ambaye ana nyaraka zake za awali aanze kuleta kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza wale ambao walianza kuleta kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Na baada ya hapo, baada kama wiki mbili tatu, nilikuja tena hapa kusisitiza mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya na kamati nzima ya usalama na viongozi mbalimbali kuendelea kupokea malalamiko mbalimbali, na palijaa kweli kweli hapa. Lakini baada ya hapo alikuja Mheshimiwa mkuu wa mkoa baada ya wiki kadhaa mbili tatu hivi, alipokuwa anafanya ziara yake ya kutembelea majimbo yote katika mkoa wa Dar es Salaam. Na mkoa wa Dar es Salaam una majimbo kadhaa ambayo ina wabunge wetu, lakini eneo la Mabwepande alilifanya kama ni jimbo na lenyewe kutokana tu na upekee wa mgogoro wa ardhi ambao kwa Mabwepande. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuja hapa, Mheshimiwa Amos Makalla aliwasikiliza, na baada ya kuwasikiliza na akatoa mwendelezo wa utatuzi wa mgogoro huu, akatengeneza kamati ama tume maalum ambayo ilikuja hapa takriban ilikaa miezi miwili. Ilikuwa na mwezi mmoja, kazi ikawa ni kubwa sana, wakaomba kuongezewa muda, Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaruhusu na sisi tukasimamia, wakaongeza muda, wakafanya kazi kwa miezi miwili ili kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye ana changamoto hiyo anaweza kutoa maoni yake na akasema katika eneo lake ikoje na ikoje na ikoje. Namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa Amos Makalla kwa kuunda kamati hiyo, matume hiyo ambayo ilifanya kazi nzuri ndani ya miezi miwili na ikaongeza mwezi mmoja, kwani mwezi mmoja ongeza mwezi mwingine kama miezi miwili, ili tunapoelekea changamoto hii iishe kabisa Mabwepande, ili iweze kuwa sehemu bora na kila mtu apate haki yake yeye mwenyewe bila kuwa na upendeleo wowote ule. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza wale wote ambao mlijitokeza. Mwanzoni kuna baadhi ya watu walianza kuwa, unajua wakosekani wale mawakili mabush lawyers, wakawa wanawazuia watu wasiende kutoa maoni yao na kujieleza kwenye kamati. Lakini tunashukuru kwamba asilimia kubwa ya wapenda amani walijitokeza kwenye kamati ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa Amos Makalla na mkatoa dukuduku zenu na changamoto zenu. Asanteni kwa kujitokeza. Sasa leo, asanteni, leo ni mwendelezo sasa wa utekelezaji wa maelekezo hayo na maoni ya kamati hiyo. Kamati hiyo ilipendekeza maoni yake kwenye kikao cha ndani ambacho walitoa, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuja pale Kinondoni kupokea taarifa ya kamati hiyo. Mheshimiwa diwani alikuwepo, wenye viti walikuwepo, viongozi wenu wote walikuwepo pale, na ikatoa mapendekezo mbalimbali ili tuelekee kurejesha amani kubwa eneo la Mabwepande na eneo hili liendelee kuwa eneo la amani katika wilaya yetu ya Kinondoni, ili kila mtu ambaye atakuwa kwenye kipande chake cha ardhi au kwenye kipande ambacho ni chake halali na kipande kihalali na hajaenda kuzunguka kumharibia mtu mwingine. Sasa ninyi mnayajua mengi kuliko mimi kwa sababu mnaishi huku. Mnayajua mengi kuliko mimi, mnaishi huku, na mengi mmeyasema kwenye ile kamati. Kwa kweli mengi yanaumiza. Yawezekana ni kweli kuna wengine na mashamba wamekaa muda mrefu hawajaendeleza, watu wafanya nini? Wameingia, lakini haiondoi uhalali wa yeye kumiliki kwa sababu analipia kodi. Haiondoi uhalali ya yeye kumiliki eneo hilo. Sasa ndugu zangu, labda kwa ufupi tu leo ambacho kimekuja, tunataka mambo haya yaishe vizuri kabisa. Nini ambacho nimekuja kuwaambia ndugu zangu? Kwa sababu kama kuwasikiliza tulishasikilizana muda mrefu, nishakuja na kuja.
Na tukayajenga hapa, nikasikiliza nyaraka zikaja, baadaye kaenda kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, naye akaja hapa akaona ngoja tuanze kamati. Kamati imekaa miezi miwili huko. Moja ya mapendekezo ambayo leo nawaambia ninyi ni kwamba kwa wale wote ambao wanatumia au kuendeleza au kukalia maeneo katika kata ya Mabwepande kinyume na taratibu za kisheria na kanuni, wanatakiwa kuyaachia na kuondoka na kuondoa maendelezo yao ndani ya siku 7. Sisi kama serikali sio busara na si sawasawa kuja hapa tunasema ile eneo la NSSF, wanalitaka wao eneo lao, wakaanza kuondoa wale ambao wamekaa pale kinyume na utaratibu. Hapana, lazima tuwape taarifa. Labda ili eneo ni la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, maana lipo eneo huko la Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Sasa wanataka eneo lao na kuna watu wameingia pale na wao ndio wana hati. Sio busara kuenda tu pale kwanza kuondoa kwa nguvu, sio busara. Lakini kuna maeneo ya manispaa, yapo maeneo ya manispaa ambayo pia manispaa inayamiliki. Kama kuna watu mle ndani, sio busara manispaa ije na kuanza kuwaondoa watu bila kutoa taarifa kwa watu. Hata hiyo sio binadamu, hata Allah apende hayo mambo, hata Mungu apende hayo mambo. Lazima tuambiane. Ama mtu ana eneo lake yeye mwenyewe na ana hati yake, sio busara wewe uanze kumuondoa mtu kwa nguvu, umsimange. No, waambie. Kuna mtu mmoja alinichekesha sana, anaitwa Profesa. Profesa nani ambaye anajua wenzake wake? Ana profesa yule anawajua watu ambao kwenye eneo lake. Profesa Mlao. Kuna mtu anaitwa Profesa Mlao, ni wa ajabu sana. Profesa Mlao anasema, Mheshimiwa DC, mimi nawafahamu watu waingia kwenye eneo langu na huwa naongea nao.
Soda na wanunulia.
Na soda huwa anawanunulia. Yaani anajua kwenye eneo lake na kweli wamevamia, yeye ana hati, analipia kodi, lakini kuna watu mle ndani zaidi ya 10, sio ya 10 na ngapi, wako kwake mule. Akienda pale huwa agombani nao, anaambia mliokuja hapa jamani njooni, ananunulia soda, wanakula pamoja, anaambia jamani kweli kweli, lakini muda ukifika mnipishe. Anaenda Profesa Mlao. Na hajawahi kuongea. Profesa Mlao yupo leo hapa? Prof yupo sio? Yupo Profesa Mlao hapa. Na anasema inakuwaje? Mimi eneo la kwangu nimelipia kodi. Watu wameingia pale, serikali si mnisaidie. Naambia subiri tuambiane kwanza. Prof, unajua ni msomi, una mamlaka hayo, unaweza ukaenda mahakamani na ukashinda, lakini hao ni binadamu kama binadamu wengine, wanadamu na nyama kama walivyo binadamu.